So siri tena, kilio cha moyo wangu.
Dada Lecho, dada Lecho, maji. Poa.
Wewe unanifurahisha sana nikiwa karibu nako.
Kweli.
Ni miss kinoma.
Mimi nilikumisi zaidi yako.
Lazima unimiss, ujue kazi zetu hizi, kuna wakati ukitoka shift ya ofisini kuna wale wagonjwa personal, lazima niwahudumie.
Najua baby. Lakini nimefurahi nilivyokuwa na wewe, nimeenjoy sana.
Mimi pia nimefurahi pia. Unatamani kufanya nini kwenye maisha?
Nahitaji upendo wako. Hamna kingine. Yaani upendo wako tu basi.
Sasa mimi nikajua labda utasema hela hivi kama vidampa vingine.
Mimi sihitaji pesa zako, ila nakuhitaji wewe tu kama wewe. Baby. Kuna nini?
Hamna kitu, kwani kuna nini umeona? Sasa binamu wewe ungeenda. Sawa binamu. Sawa.
Binamu? Yaani mimi binamu?
Sikiliza, nisikilize mimi. Sawa binamu yangu. Wewe nenda, kila kitu tutazungumza kwenye simu. Hela yako nini, kila kitu nakutumia.
Yaani mimi binamu? Kwani wewe ni nani?
Chana na ya ex yule. Unajua ma ex wanakuwa na wivu na kila kitu.
Sasa kwa nini niite binamu mbele yako? Kweli?
Sasa akaenda kukuroga akijua wewe ni baby. Oh. Relax. I love you. Sawa. Tuanze hapo kushakuwa mavi mavi.
Sawa baby.
Maji, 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 maji. Ayo maji, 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 maji. Maji, maji. Ah. Toto huyo mambo mzima.
Poa. Mimi mzima.
Nasikiza dadangu. Kwa wewe ni mzuri. Ah. Unaitwa nani?
Kwa jina langu ya nini?
Dadangu, kwa uzuri ulionao sikutegemea kama ungeniambia maneno kama hayo dadangu. Hebu sikia, nisiwe na mambo mengi. Unipatie namba ya simu.
Kwa namba yangu ya nini? Kwa mfano.
Dada. Au kisa nauza maji. Eh? Haya maisha tu.
Hasa nafikiri kwa kazi yako wewe utatoboa lini?
Dada, nisipotoboa maisha hata masikio tu nitatoboa dadangu.
Hata sio masikio hata pua utatoboa, umeelewa?
Ah. Eh? Au sio? Ah, sema dada unacho. Takutafuta wewe ngoja. Kazi ya kuuza maji. Ngoja nijitafute. Mbona nitazipata tu hizi? Hii kazi ya kuuza maji kesho kutwa tu mimi naiacha. Eh, wale wa maji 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 hayo maji hayo. Eh, wa maji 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 hayo. Eh, maji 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 hayo. Eh, vipi?
Sawa.
Fresh man.
Unyama ni mwingi. Vipi, shilingi ngapi?
Ah, mimi si bei kubwa tu, 500 tu ndugu yangu.
Ah, wanangu mnazingua. Jana ilikuwa 300, leo 500.
Ndugu yangu hujui tu. Siku hizi ukame. Eh?
Ah, mnafeli sasa. Sema baridi, ni mtaani so unapakumbuka lakini.
Ah, pale nilipopeleka siku ile.
Pale pale sasa nipelekee madumu matatu.
Ah, poa, haina shida ndugu yangu. Kwa kuhusu mazingira ya?
We nenda mwanangu, acha madumu matatu, mimi nakuja hapo.
Haya sawa, usijali.
Acha mambo yako sasa. So mimi na kupika huko unazunguka ndugu yangu.
Poa bosi wangu, usiwazi.
Chapu.
Haya poa. Eh, maji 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 hayo. Maji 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 hayo. Maji maji maji.
Leo mimi naomba basi.
Unasemaje?
Kama ulivyonisikia. Nisikize. Nimepita kwenye mahusiano mengi. Sawa. Lakini wewe naona umezidi. Nimechoka na mambo yako. Sikuhitaji. Fanya mambo yako, nifanye mambo yangu. Niache kama nilivyo.
Ah. Kwa hiyo yani kuniita kote mimi natoka kule na kuja hapo na kuja kuniambia habari hizo, au sio?
Sikiza nikwambie. Wewe sikiliza. Niamue, nisiamue, unanipenda, unipendi, sikutaki. Nadhani umenisikia. Yaani kama ni matukio, wewe sasa naona umezidi. Ni afadhali hata hao wa nyuma, maana naona nimeruka maji nimekanyaga tope. Kwa hiyo babangu, niache. Niache kabisa mtoto wa mwenzio.
Ah. Kwa hiyo mimi unanifananisha nao maboya wako, au sio? Hivyo unaelewa ni muda gani nimeutumia mimi kukuweka moyoni? Unajua kuna wangapi mimi nimewapukutisha yani kwa sababu yako? Unajua nimetoa roho za watu ngapi kwa sababu yako? Kwa hiyo mapenzi unachukulia ile yani kirahisi rahisi tu, yani mpaka mimi nini kwa na wewe yani unachukulia kiboya boya tu, au sio? Unaniambia vitu kama hivyo.
Hivi unajisikia unavyoongea? Mimi najisikia au wewe ndo unajisikia? Hivi unajielewa? Vitu unavyofanya uvioni? Jamani, nina moyo, niache. Sikutaki. Kwanza naona unanicheleweshea muda wangu hapa. Sawa, sina muda wa kusikiliza. Kwa hiyo ukubali, kataa, utajua wewe. Nishamaliza.
Oya. Unachukulia ile shebele shebele au vipi mwanetu? Unachukulia ile shega shega tu au sio? Sema baridi hamna noma. Sema vipi? Tasomana.
Si unajua mambo ni mengi. Yaani simu zako nimeziona, sema ratiba zilikuwa zimenibana kichele. Niliona shida, mambo yalikuwa ni mengi. Si unajua busy wa kazi. Oya big boss.
Oa vipi Sela?
Kama kaa.
Ude bila kuchoka.
Nyama ni mwingi. Vipi mwanangu, wapi?
Nisele. Nakuona upo na mshamba au sio? Baridi sema taonana.
Wewe pia naomba uniambie rafiki yako mshamba mwenyewe. Mimi sio mshamba.
Wewe alafu hemu msimchanganye. Kwanza kuna kitu gani kinaendelea? Mbona siwaelewi? Wewe yani kwa hiyo yule bahasha yako au vipi? Mbona siwaelewi?
Angekuwa bwanangu mimi nisingekuwa nawe hapa, ningekuwa na yeye.
Kwa hiyo mimi mtoto au sio? Sioni, haiwezekani mtu atoke aanze yani akutukane tu bila sababu za msingi, inakuwaje? Inakuwaje mtu anapita anakutukana bila sababu za msingi alafu bibi
Ashura, ni kama nilivyokuambia. Na usione kimya kwamba uko nimekaa kimya nimepotezea, hapana. Nakumbuka. Lakini kama unavyonijua bado napambana, napambania. Na mimi sio mtu ambaye uniambie kitu leo labda unataka kiasi fulani nikupe leo. Pia nimekuambia nitakupa. Hebu niache hizi siku mbili tatu. Kuna mambo kidogo kaa sawa.
Kwa hizo siku mbili hazina mwisho. Mara ngapi umeniambia hizo siku mbili na bado sijaona manufaa yake? Kwa hiyo mimi nimekuwa mtoto wa kuku, si ndo maana yake? Labda nikwambie kitu. Naona discussion is too much. Tumeelewana? Kama nafasi yako ni sifuri, kwa nini unang'ang'ania namba mbili? Au hivyo vidole ulivyokuwa navyo mikononi ukuviona kama vina tofauti? Kama wewe ni kidole cha mwisho au dole gumba, basi baki hivyo, sio unaenda kutafuta kidole ambacho sio size yako. Baki katika nafasi yako. Baki na watu wako wapo ambao unaweza kufanana nao. Sio kila mtu una force. Sijui umenielewa? Mimi sio sitaki kufujika kupitiliza. Rangi yangu nyeusi bado niendelee kufujika, sijahitaji hivyo. Sijui tumeelewana? Labda cha kukusaidia. Nakupa siku hii? Yaani kupita usiku wa leo. Kesho hujanitimizia jambo langu baba, tusitafutane.
Oh. Sasa ni kitu kimoja hivi. Mimi ni mwanadamu.
Alafu mimi ni mwanaume. Sawa? Kwa hiyo mwanaume siku zote haendeshi wala pelekweshi. Na mapenzi sio pesa. Ingawa kama unaona mapenzi ni pesa ni wewe. Kwa hiyo nikwambie kitu kimoja. Kama utaamua kuachana na mimi kwa sababu ya pesa, fresh.
Unanitishia? Haya, asante kwa hilo. Nashukuru kwa kushiriki. Ila jipange sawa sawa.
Sawa, nenda.
Nenda kaupeleke.
Nashukuru. Lakini unajua wazi kwamba mimi ndio nilikufuatia wewe hospitali. Nilifanyika pambane mpaka kazi nikafukuzwa kwa ajili yako wewe. Lakini leo hii unaamua kuzungumza kama hivyo. Ni wanawake. Wanawake ndio mlivyo. Hamfadhiliki. Hamjui kitu gani mnachokitaka.
Usiku ukiingia, mioyo hulia kimya kimya. Wengine wanapenda kwa dhati, wengine huvaa sura za malaika, ndani ni sumu. Usiku ukiingia, mioyo hulia kimya kimya. Wengine wanapenda kwa dhati, wengine huvaa sura za malaika, ndani ni sumu.